Chobwedo.
Mlikuwa mna mpango naye?
Washangaa semaji.
Chobwe?
Chobwedo.
Chobwe?
Chobwedo.
Eh?
Hao wa kuimba.
Chobwe?
Chobwedo.
Anatakiwa kuja Simba Sports.
Eh. Kwa mujibu wa tetesi. Ah, semaji.
Na Ally Kamwe kamwomba engineer wamchukue wao.
Chobwe?
Msimpate. Semaji nini?
Ah, kwa wao wametangaza hadharani wanamtaka Chobwe.
Engineer tuletee Chobwedo wananchi.
Na watu wakihusisha kwamba na nyie pia mlikuwa mkimhitaji.
Mlikuwa mna mpango naye.
Kwa hiyo washamsajili.
Ah, wameomba.
Kwenye mazungumzo wamepeleka ombi.
Kwa wamemwomba engineer.
Afanyie mchakato Chobwedo.
Kwa kama nyie mmelegalega watawapiga bao.
Na nyie mkihusishwa naye.
In fact siwezi kuzungumzia into details kwa sababu Chobwe ni mchezaji wa TRA. Itakuwa sio sheria kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine, lakini nachoweza kukiri ya kwamba Chobwe ni mchezaji mzuri sana. Nilimwona mechi yetu na wao ya kwanza pale Dar es Salaam, alifanya kazi kubwa sana. Nikasema nitamwangalia tena mechi ya marudiano, nikamtazama tena mechi ya marudiano na nikajiridhisha kwamba ni mchezaji mzuri. Kwanza ni mchezaji mdogo. Nimefuatilia ana miaka 24, 26 hapo katikati. Japo kuna wengine wanamtems kuwa ni mchezaji mkubwa kwa maana ya umri. Nafikiri namna ambavyo anajiwekaweka upara ule na ndevu za Kialshababi zile inamfanya wengine wamuone kuwa ni mdingi, na hata anavyojiita mwenyewe si Babu Anelka si nani, kwa hiyo watu wanazidi kusimant winga kizamani ya kukimbilia pembeni kule kama kibendera. Kwa hiyo inawafanya watu wamuone ni mbabu, lakini baada ya kufuatilia historia yake kumbe ni kijana mdogo, ni kijana mdogo sana ambaye kwanza amekulia hapa hapa Arusha, amecheza TMA, amecheza, hana safari ndefu sana kwenye mpira wa miguu. Maana yake bado yupo kwenye hatua za ukuaji na kujifunza. Mimi nikiri kwa moyo wangu mkunjufu kusema kwamba Chobwe ni mchezaji mzuri sana. Ni potential nyingine ambayo inakuja vizuri katika ligi ya Tanzania. Klabu yoyote itakayofanikiwa kumpata Chobwe itakuwa imepata mchezaji mahiri na mchezaji mzuri.